Kulitokea kizaazaa katika afisi za chama cha akiba na mikopo cha Migori-Homa Bay Sacco baada ya wanachama kukurupuka huko na kuwatimua viongozi hao wakilalamikia usimamizi mbaya wa madai na matumizi mabaya ya fedha zao. Mwanahabari wetu Vera Moraa anatuletea taarifa hiyo kwa kina.
Tunataka pesa yetu, kama hakuna SACCO ipasuke ama igawanyikwe, kila mtu pesa yake aende zake.
Wanasema pesa adui mkubwa, huwatenganisha ndugu watoka nitoke tumboni moja. Ndio hali ilikuwa bayana hapa katika ofisi ya chama cha akiba na mikopo cha Migori-Homa Bay.
Advance ya nini? Wengine wanapatiwa pesa kwa mfuko, akaunti yao imejaa na pesa.
Wanachama walifika hapa roho juu, wasiwe chini, wasiwe juu, sura za hamaki na hasira za mkizi. Lengo lao lilikuwa kuwatimua maafisa wasimamizi wakidai wamekuwa kero inayowazuia kulala.
Wasifanye election ile members wanataka. Na our right is that we should elect everybody that we want and get down anybody that we don't want.
Wanacholalamikia ni utumizi mbaya wa fedha zao wanazowekeza katika SACCO.
I was an internal auditor. But you find that the things that you find, they want you to alter. And they don't want the truth to be mentioned. This is not the first time I've been in that office. But I've not been finding it easy.
Na ukisema hata wajaribu wakupea hata wakuinua kutoka chini, hawakuinui. Ni wao tu wenyewe ndio wanajiinua, ni wao tu ndio wanachukua soft loans, ni wao ndio wanachukua kila kitu, na mtu mwenye ako chini hawezi enda juu.
Wengi wao wakiwa wafanyi biashara wa sukari guru walisema wamekuwa wakihangaishwa na viongozi hao. Sasa wanawataka makamishna wanaosimamia SACCO hiyo ya Migori-Homa Bay kuteua viongozi wengine watakao wasimamia ofisi hiyo kwa muda kabla ya uchaguzi kufanywa. Vera Moraa, NTV.